Brian Angulo, bwana Sisco, miongoni mwa makali yake, kwanza mipira ya kwanza kupokea, first touch yuko vizuri. Pili, dribbling, ana uwezo mkubwa wa kukota mpira. Tatu, chenga, manake ana maarifa mengi ya tunasema ile ubunifu katika eneo la creativity, eneo la ubunifu, creative area, yeye yuko vizuri sana na anashirikiana vyema na huyu Ramadhan Ajab ambaye mara nyingi huwa ni mshambuliaji kinara au yeyote anayepangwa katika nafasi hiyo. Lakini pia viungo hapa nazungumzia watu kama Wagdi Abdi Allah au Mohamed El Rashid au kuna mwingine anaitwa Hemed Ahmed Mahmud. Wote hawa wakishirikiana nao inakuwa balaa sana kwa wapinzani. Hivyo Yanga, ninaposema miongoni mwa wachezaji wakali, huyu yumo, huyu Brian Erinson Angulo Mosquera.
Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Karibu nikujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini kabla tujaungana naye Ramadhani Mbwaduke, wacha nikwambie tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mabati ya mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri uwezeke nyumba yako, maana ukinunua bati kwao bwana utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Yes, tuko na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data bwana. Kubwa zaidi tutataka Ramadhani Mbwaduke atuambie kwa undani zaidi kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu hatua ya makundi El Merreikh kutoka pale Sudan wakiwa wenyeji dhidi ya Young Africans kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mchezo huu umekuwa na tension kubwa sana. Ramadhani Mbwaduke, Yanga wanataka kusaka rekodi ambayo waliweka wenyewe miaka 25 iliyopita. Mambo yamekuwa mengi ndani na nje ya uwanja. Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, wakati huu nataka utuambie Young Africans kuelekea kwenye huu mchezo ni mchezaji gani ambaye wa El Merreikh bwana kwenye safu ya ushambuliaji ni hatari, Yanga wamtazame kwa jicho la tatu bwana, huyo mchezaji akimwacha tu bwana amewaliza. Mchezaji gani wa kuchungwa kuelekea kwenye huo mchezo? Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, karibu tuambie.
Yes, bwana Sisco, hatimaye ile siku ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ambayo klabu zinazotuwakilisha katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga, Simba, hatimaye imewadia. Hapa tunazungumzia Yanga sasa ambayo inakwenda kucheza ugenini pale nchini Rwanda kwenye uwanja wa Pele kucheza dhidi ya wenyeji El Merreikh ya Sudan. Ni mechi ya kwanza kabla ya kurejeana jijini Dar es Salaam. Lakini kama inavyotarajiwa ni mechi inatarajiwa kuwa ngumu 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 kwa sababu El Merreikh ni wazoefu katika michuano hii. El Merreikh chini ya mwalimu Osama Nabi Mohamed Mahmud El Marghawi, kikubwa ambacho huwa wanaonyesha kukicheza katika michuano kama hii hata katika msimu uliomalizika ni kwamba kusudio lao ni kusonga mbele, ni kufuzu kwa hatua inayofuata, na hapa tunazungumzia hatua ya makundi. Wao wachezi ili kushinda, bwana Sisco. Yes, unazungumzia 5G, unazungumzia sijui mabao 4, mabao sijui 10, wala wao wanachotaka ni kufuzu kwa hatua inayofuata. Kwa lugha nyingine wanacheza kimbinu sana. Ndio maana hata katika kufikia hatua hii ambayo wanaenda kucheza dhidi ya mabingwa wa soka nchini Tanzania bara, nchini Tanzania Yanga, ni kwamba walitoa AS Otoho ya kule Congo Brazzaville kwa kutoa nayo sare 1-1 kule nchini Congo Brazzaville, lakini hapo nchini Rwanda ambako wanatumia kama kwenye uwanja wao nyumbani walitoa suluhu na matokeo yake, matokeo ya jumla yakawa 1-1, wao wakasonga mbele kwa faida ya bao la ugenini. Na licha ya matokeo ya bila bila bado walifurahi sana, na kocha wao Osama Nabi huyu ambaye nimetoka kumtaja aliwapongeza wachezaji wake kwa kucheza kwa kuzingatia maelekezo yake, ambapo siku hiyo mpangilio wake alipanga baada ya golikipa Mustafa Mohamed ni walinzi watano, viungo wanne, mshambuliaji mmoja. Maana yake alipaki basi. Ndio wakapata suluhu, wakafurahi. Sasa ni matarajio yangu kwamba pengine kama mpango kazi wake utakuwa kama alivyocheza dhidi ya AS Otoho ya kule Congo Brazzaville, maana yake atapaki basi. Na akipaki basi, miongoni mwa nyota anawatazamia kwa kufanya mashambulizi ya kustukiza kwa lengo la kutaka kuidhuru Yanga ambayo yenyewe cheza yake chini ya mwalimu Miguel Gamondi ni kumiliki zaidi mpira, kupiga pasi nyingi za kwenda mbele na wanakwenda kwa kasi. Sasa wakifanya hivyo, ni matarajio kwamba wakitumia mchezo ule ule waliocheza dhidi ya AS Otoho wa kukaa nyuma wakisubiri kufanya mashambulizi ya kushtukiza, bwana Sisco na watazamaji wako, ni kwamba Wapo nyota watakuwa wanawategemea kwa ajili ya kuwezesha mashambulizi yao ili kuidhuru Yanga kwa mashambulizi ya ghafla, wakiamini kwamba Yanga watakuwa wanashambulia muda mwingi, wakimiliki mpira muda mwingi, basi maana yake ni kwamba hata mstari wao wa mwisho wa kiulinzi, hapa nazungumzia eneo ambalo walinzi kama Dickson Job, walinzi kama Gift Fred, walinzi kama Ibra Bacca, maana yake na Mwamnyeto ningemtaja, lakini hata hivyo kwa sababu yeye hayupo, hawa ndo walinzi ambao wa katikati wanatarajiwa watakuwa wanapanda juu zaidi, watakuwa wananogewa na ile hali ya kumiliki mpira kila mara. Maana yake watakuwa hawana sababu ya kukaa sana nyuma, watakuwa karibu na mstari wakati wa uwanja. Sasa wao ili kuwadhuru, narudia tena, miongoni mwa nyota watakaotumainia katika kutekeleza mpango wa kuidhuru Yanga kwa mashambulizi ya kushtukiza ni huyu mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Colombia anaitwa Brian Edinson Angulo. Yes, jina lake la mwisho ni Mosquera. Kwa hiyo jina kamili ni Brian Edinson Angulo Mosquera. Huyu ana miaka 30, urefu wake ni futi 5 inchi 7, mguu wake wenye nguvu ni wa kulia. Mgongoni anavaa namba 15. Bwana sisi kwa watazamaji wako wafuatilie katika hii mechi, utaona kama atapata nafasi ya kucheza, kama atapangwa na mwalimu Nabi. Huyu ni miongoni mwa silaha wanazotegemea sana El Merreikh katika kuleta madhara wapinzani. Yeye huwa mara nyingi anatokea upande wa kushoto, lakini pia upande wa kushoto namaanisha winga ya kushoto, akiwa kama inverted winger, kwa maana kwamba yuko upande ambao mguu wake wenye nguvu haupo huko, yeye mguu wake wenye nguvu ni wa kulia. Maana yake ni nini? Wanaposhambulia yeye anakuwa ni supportive striker, ni mshambuliaji msaidizi, akishambulia zaidi katika maeneo yale tunasema nafasi nusu, half space, yani eneo la katikati kati ya beki wa pembeni kulia. Hapa tunazungumzia beki wa pembeni kulia wa Yanga, anaweza akawa Kouassi Attohoula Yao, anaweza akawa Dickson Job mwalimu akiamua, anaweza akawa Kibwana Shomari, yeyote atakayepangwa katika nafasi hiyo, alimradi tu ni beki wa kulia na beki wa kati wa upande wa kulia, kwa sababu bwana Sisco na watazamaji wako, mabeki wa kati namba 4 na 5 huwa ni wawili, manake mmoja ana base anakuwa upande wa kushoto, mmoja upande wa kulia. Sasa yule beki wa upande wa kulia wa kati na beki wa kulia kabisa, katikati yao ndiye huyu Brian Angulo anapenda kushambulia hapa, tunasema half space. Lakini akifanya hivyo huwa anajipa nafasi pia ya kuweza kupiga chenga, kurudi kati na kupiga mipira mkunjo ile curve shots, mipira ile ya kukunjana, akitafuta eneo lile analotagia njiwa mnalosema kwenye news 90 pa au hata kwa chini, lakini alimradi tu anakuwa anatumia mguu wake wa kulia kupiga mashuti au anatoa pasi zile tunasema diagonal passes, pasi mshazari, ili kumpigia nani? Kumpigia striker wao. Kama kwa mfano anaanza mshambuliaji kinara wakitumia mfumo wao wa 5-4-1. Hapa tunazungumzia Ramadhan Ajab. Ramadhan Ajab yeye ana miaka 33, ni mzoefu kwenye mechi mbalimbali kubwa, ikiwemo hiyo wanaenda kucheza dhidi ya Yanga, wakijua kabisa kwamba wao ni wanafainali wa kombe la shirikisho la Afrika msimu uliomalizika, ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, ligi ambayo wao ligi yao Sudani iko chini kulinganisha na ligi kuu Tanzania bara. Kwa mujibu wa CAF, ligi kuu Tanzania bara ni ligi bora nambari 6 hapa tunapozungumza, bwana Sisco na watazamaji wako. Lakini ligi kuu ya Sudani ni ligi bora nambari 9, maana baada ya ligi kuu Tanzania bara sorry, kuna ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni namba 7, ligi kuu ya Angola namba 8, alafu ndo ligi yao ya Sudan. Sasa wanajua wanacheza na timu inayotoka katika ligi bora sana, na kwa sababu ni mabingwa ni timu bora sana, lakini wanajua wanacheza na timu kama nilivyotoka kueleza ya wana fainali wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo sitashangaa wakipanga mpango ule ule wa 5-4-1, halafu mchezaji kama Ramadhan Ajab kama asipoanza basi anaweza kaingia hata kipindi cha pili, kwa sababu yeye ni mzoefu. Hata katika timu ya taifa ya Sudan amekuwa akichezea tangu mwaka 2014, amekuwa akishirikiana partnership yake katika ushambuliaji na mwenzake yule Mohamed Abdurrahman. Wanayanga wanamjua vizuri, ni yule mshambuliaji wa timu ya Al Hilal Omdurman mwenye virasta hivi. Sasa pacha wake ndio huyu Ramadhan Ajab, anaweza akaanza. Sasa akianza, maana yake yeye Brian Angulo atakuwa anatoa pasi kwa huyu mtu huyu mwamba haswa katika kufunga, au mwenyewe anafunga. Ana kasi sana, ni miongoni mwa silaha zake. Kwa hiyo bila shaka mwalimu Miguel Gamondi na safu yake ya ulinzi ndani ya Yanga, kwa vyovyote vile katika kuelekea mechi hii watakuwa wameandaa mpango kazi maalum, sio tu kwa ajili ya huyu Angulo, bali washambuliaji wote wa El Merreikh, kwa sababu wanajua mashambulizi yao yatakuwa ni ya kushtukiza, wakiwasubiri wao wajisahau, ili wawadhuru. Manake ni nini bwana Sisco? Kama ataanza Kouassi Attohoula Yao, basi kwa sababu yeye ni mzuri pia katika kuzuia, pindi wanaposhambulia atakuwa macho katika kuhakikisha anafanya majukumu yake, anatekeleza 50 kwa 50. 50% katika kushambulia, ambapo atakuwa anavuka katikati ya mstari wa uwanja ili kwenda kushambulia kwenye mapana ya uwanja upande wa kulia kuelekea lango la El Merreikh, au tuseme kushoto kwa El Merreikh ambako yupo beki anaenda kutana naye kule anaitwa Ahmed Yusuf, ana miaka 23. Lakini 50% itakuwa katika kuzuia ili kupambana na huyu mwamba huyu Brian Angulo, kwa sababu ana kasi sana. One mistake one goal. Wapo vijana wanatumia msemo huu kwamba ukijisahau tu kosa moja inakudhuru. Sasa Kouassi Attohoula Yao, of course Yanga wamemsajili, sifa yake mojawapo ni pamoja na uwezo wake katika kushambulia na kuzuia. Katika ligi ya kombe la shirikisho msimu uliomalizika akiwa na klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, kuanzia hatua ya makundi bwana Sisco mpaka nusu finali ambayo ASEC walifika, huyu Kouassi Attohoula Yao alikuwa amefanya kuna kitu kinaitwa tackling, alizifanya 11, interceptions 15, clearances kuosha mipira mara 18, alipiga cross 8 na alipiga pasi 248. Kwa hiyo uwezo anao huyu Kouassi Attohoula Yao kutekeleza majukumu 50 kwa 50. Lakini kuna wakati itabidi sio tu 50 kwa 50, kuzuia itabidi afanye zaidi pindi El Merreikh wanapokuwa na mpira, kwa sababu huyu jamaa huyu Brian Angulo, nasisitiza namba 15 mgongoni, ni balaa, ana kasi sana. Si mrefu sana kwenda juu, urefu wake nimeshasema futi 5 inchi 7, maana yake lazima aangalie kwa zaidi ya jicho moja. Lakini hata pale inapotokea Kouassi Attohoula Yao anapokuwa juu, basi mabeki watakaopangwa nafasi ya kati, awe kama nilivyosema, awe Dickson Job, awe Ibra Bacca, awe Gift Fred, basi watakuwa wao wakiona Kouassi Attohoula Yao ipo juu, wao wawe macho kuona kwamba kukitokea shambulizi lolote la kushtukiza wawahi katika upande ule wa kulia kwenda kukava nafasi ya Kouassi Attohoula Yao. Halafu viungo pale wa ukabaji anaweza kawa Khalid Aucho Doctor, anaweza kawa Zawadi Mauya, anaweza kawa Mudathir Yahya Abbas, anaweza kawa Salum Abubakar Shwabo. Yanga wana utajiri katika wachezaji wa eneo hili, hata drop mmoja kuchukua nafasi ya huyo beki wa kati ambaye wakati huu atakuwa ametanua upande wa kulia kwenda kukava nafasi ya Kouassi Attohoula Yao pindi atapokamatwa kwa kuwa juu, alafu wale wakanyang'anya mpira na kupiga shambulizi la kushtukiza. Bwana Sisco, nimeeleza vya kutosha, lakini alimradi tu kukumbushia hapa nilikuwa najaribu kufafanua kuhusiana na swali unaniuliza juu ya miongoni mwa nyota wa kuchungwa na Yanga ni huyu Brian Edinson Angulo Mosquera, mchezaji wa kimataifa kutoka Colombia alijiunga na El Merreikh msimu tu uliomalizika, kwa maana kwamba alicheza katika msimu wa 22-23 lakini alijiunga mwaka 2022. Hatari sana. Ikumbukwe Yanga ni piga ua garagaza. Hizi mechi mbili, hii wanaocheza ugenini hapa wanapocheza Rwanda uwanja wa Pele na El Merreikh, na ile tutakayorudiana baadaye jijini Dar es Salaam, ni kufa na kupona kwa Yanga, kwa sababu hawajawahi kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika tangu mwaka 1998. Wakati huo wao wakiwa miongoni mwa klabu za kwanza kucheza katika hatua ya makundi ya michuano hii tangu ingie katika utaratibu wa makundi. Chini ya mwenyekiti wakati huo mzee Rashid Ngozoma Matunda, ndio ilikuwa mara ya mwisho Yanga kushiriki hatua ya makundi. Baada ya hapo khalas, ikawa ndio mwisho, hawajashiriki tena. Hii ni nafasi pekee kwao kuhakikisha walau wanafuzu hatua ya makundi na kuendeleza dozi kama vile walivyofanya katika kombe la shirikisho msimu uliomalizika la Afrika kwa kufika mbali zaidi. Uwezo wanao bwana Sisco, nia wanayo, kikosi imara wanacho, kwa sababu ukitajiwa wachezaji moja mmoja walionao, Djigui Diarra kipa timu ya taifa ya Mali ndiye kipa bora katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Dickson Job ndiye beki bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Pacome Peodoh Zouzoua ndiye MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika. Upo ushaonapo, nimekutajia tu baadhi, kwa sababu hata ukimtaja Stephane Aziz Ki ndiye mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla msimu uliomalizika. Na pia yupo Maxi Mpia Nzengeli, yeye ni MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo msimu wa 2020-21. Kwa Yanga wana wachezaji first class kind of players, wachezaji wa daraja la juu la kwanza barani Afrika wanao kikosini. Kwa nini wasifuzu hatua ya makundi? Wanapaswa kufanya hivyo kwa sababu pia wanaongozwa na mwalimu mzoefu Miguel Gamondi. Ili wafanye hivyo, ili watimize dhamira hii ya kufuzu hatua ya makundi na ili kufurahisha Mamia ya mashabiki wao waliosafiri kilomita kadhaa kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kufika Rwanda kwa ajili ya kushuhudia mechi hii, hamna namna nyingine isipokuwa ni kupata matokeo mazuri katika mechi ya awali dhidi ya El Merreikh. Ikumbukwe wasiingie kwenye mtego wa 5G kama walivyozoea mabao mengi, la hasha. Wanachotakiwa ni kupata matokeo mazuri ili wasonge mbele. Matokeo mazuri ni pamoja namba moja, ushindi wowote, iwe 1-0, 2-0, 5-0, 6, mabao mengi yajitokeze yenyewe naturally, wala isiwe kwa kuforce. Na ninaamini wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi hawataingia katika mtego wa kutaka mabao mengi, bali watataka kushinda. Ikishindikana, hata sare inawezesha kupata matokeo bora kuliko kufungwa kwa namna yoyote, kwa sababu wakipata matokeo ya ushindi ama sare itawarahisishia kazi katika mechi ya marudiano jijini Dar es Salaam. Bwana Sisco, uliniuliza tu kuhusu mchezaji wa kuchungwa hususan katika safu ya kiungo cha ushambuliaji na washambuliaji, basi naona mmojawapo ni huyu nilitoka kutajia, Brian Edinson Angulo Mosquera, mgongoni namba 15. Shukrani jazilan.
Hakika ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data ni small small liters maana umepata kusikia takwimu za wachezaji mbalimbali, lakini pia mchezaji ambaye wa kuchungwa data zake bwana mbili tatu umepata kuzielewa, na Yanga wafanye hivyo ili kuhakikisha kwamba lango lao linakuwa salama salimini, wasijisahau kupitiliza bwana. Ramadhani Mbwaduke mzee wa data ameeleza kwa undani zaidi, na mimi sitaki kutia chumvi nyingi, ninaweza kuharibu kile ambacho amekizungumza Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Nyuma ya kamera yuko Eden Mtumbadi. Mimi naitwa Nicholas John. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.